Bwana, tuko kwa kupitia exclusive interview na Baba Diamond Platnumz. Mzee, mambo vipi?
Ah, mambo safi za kazi.
Ah, fresh kabisa. Kwanza nimekuta hapo uko kwenye mpira. Hivi wewe ni mshabiki wa timu gani?
Ah, mimi sina ushabiki, mali tukitokea game na kwa mara nyingi naenda kuburudika.
Au sio?
Yeah.
Sasa kipindi tunakuja hapa tulikutana na nyimbo nyingi za Diamond Platnumz kitani zinapigwa sana. Na wewe mzee unakuta mara nyingi unakuwepo kitani hapo unapita. Unajisikiaje ukisikia nyimbo za mtoto wako zinapigwa sana kitani hapa?
Nadhani hamna mtu ambaye anaichukia matunda yake. Najisikia vizuri tu, najisikia fresh sana kusema kweli.
Sasa hebu tuzungumzie kidogo mzee wangu, hali ya afya yako kwa sasa hivi, wa mashabiki wanapenda kujua ikoje kwa muda huu?
Mimi kusema kweli sasa hivi nimestop kila kitu, masuala yangu kidogo kutokana na kujiangalia afya yangu. Na nashukuru napata support kutokana na watoto wangu, watu wangu kifamilia. Kwa hiyo nimeamua kwanza nipumzike kwa muda kidogo, naangalia afya yangu, mambo yatakapokuwa mazuri nadhani tashukuru Mwenyezi Mungu, nitaendelea na mambo yangu mengineyo.
Sawa kabisa mzee, ila mwaka 2019 ndo kama tunaumaliza hivi siku ya leo. Hivi mwaka huu umekuwaje kwa upande wako? Yaani umeuchukulia kama umekuwa ni mwaka wa namna gani kwa upande wako?
Ameweza ngauchukulia kama neema kwangu mimi na familia yangu, na namshukuru Mwenyezi Mungu, maendeleo yangu kiafya yanaendelea vizuri. Na nimefurahi kwa maendeleo ambayo aliyopata mtoto wangu kwa mwaka huu ambao anaumaliza, najisikia vizuri kusema kweli.
Kabisa, ila tumeona kabisa kwamba mwaka huu pia ni mwaka ambao wewe umepatana na Diamond ambaye ni mtoto wako. Maisha kabla ya wewe kupatana na Diamond na maisha baada ya wewe kupatana na Diamond na familia kwa ujumla sasa hivi utofauti uko vipi?
Mimi nilikuwa sina ugomvi na Diamond. Ilikuwa mambo tu ya kifamilia tu basi. Ilikuwa mambo yetu wenyewe kwa wenyewe, lakini mimi yule mtoto wangu tulikuwa tuna ugomvi na wote. Sema kutokana na watu walikuwa hawajui kinachoendelea. Ndio matatizo yalikuwa kama hayo tu. Yeah.
Kabisa. Diamond Platnumz yuko Kigoma na tumeona kabisa kwenye safari yake ya Kigoma mwaka huu ameenda na watu ambao alikuwa na tofauti nao sana. Kina Mwarabu Fighter, kina Kifesi ambao alikuwa na utofauti nao kwa namna moja au nyingine. Hii kwa upande wako umeichukuliaje?
Mimi nimejisikia vizuri tu kwa sababu usafiri ulikuwa mwingi, usafiri ulikuwa wa kutosha. Ndio maana nimekuambia kama mimi ningehitaji kwenda nisingekosa kwenda kule, kwa sababu usafiri ulikuwa mwingi, sababu kwa kitu kama 8 au 10. Sababu ufikia, ndio maana kwamba kiafya nilikuwa kwamba nimeambiwa muda mwingi nipate wa kupumzika.
Ah, okay.
Ya. Na walikuja hapa Wasafi wakanioja, wakaniambia mzee, vipi safari? Nikamwambia kwamba sitokuwepo safari kutokana na afya yangu. Daktari akaniambia muda mwingi natakiwa ni relax, ni nyumbani napumzika pumzika. Ndio maana kuta mambo yangu mengi nimepumzika sasa hivi kidogo.
Kwa sababu kubwa ni kwamba wewe sasa hivi afya iko vizuri, ndio maana ukaamua kabisa usiende Kigoma.
Kusema kweli miguu nadhani miguu inanisumbua, nadhani watu wengi mnafahamu tatizo langu ni nini.
Kweli kabisa.
Miguu inanisumbua na ile safari ni ndefu. Mimi kwa safari ndefu nimeambiwa mara nyingi nisitumie safari ndefu, nipate nipumzike kwa muda mwingi, kurelax relax nyinyi ile kwa wakati, ndio hicho kitu kama hicho.
Diamond ameenda Kigoma na inasemekana kwamba kule ndo ameenda kwa vile ni nyumbani. Tunatamani kujua Diamond nyumbani ni Kigoma, yani wewe kule ndo Kigoma ndo nyumbani kabisa uliko chimbuko lako kabisa au mama? Tunataka tulijue hili kutoka kwako zaidi.
Nadhani jibu la mwisho shalipata upande wa mama yake.
Ah.
Ya.
Okay, asante sana kwa ajili hiyo. Lakini pia kitu gani ambacho unahisi labda Diamond amekifanya cha tofauti mpaka amekuwa na mapokezi makubwa sana, kwa sababu tumeona kabisa kwamba watu wamejaza sana, yani imekuwa ni historia ambayo nahisi kwa Tanzania hakuna mtu ambaye ameweza kufanya kitu kama kile.
Kwa mwanamuziki lazima akiwe kitu ambacho kwanza ni kitu ambacho cha kwanza, kwa sababu kafanya media nyingi, kafanya mambo mengi ambayo tofauti na wanamuziki wenzie, kafungua ma TV, kafungua ma radio. Kusema kweli kitu ambacho chamshangaza naye bado mdogo, na kitendo kama kile alichokifanya kwa wasanii ni wachache zaidi. Kwa hiyo kwanza kafanya ajira watu kama 100 na kitu, yani ikawa katika kiwango kikubwa kwenye muziki. Kwa hiyo kila mtu anayesikia na hamu ya kumuona huyo mtu ni vipi na kwa nini kafanya kitu kama hicho, na kuja ukimwona bado mdogo ni kitu, kusema kweli ni kitu cha ushangao katika maendeleo ya mwanamuziki.
Kabisa.
Yeah.
Lakini pia moja kati ya kitu ambacho Diamond amekifanya cha tofauti ni msikiti ambao ameenda kuzindua kule ambao ameujenga yeye mwenyewe. Hili unazungumziaje kwa upande wako? Issue ya Diamond kujenga msikiti kule Kigoma?
Hilo uelewe kwamba leo upo kesho upo, lazima ujiwekee ambapo unapoenda. Kwa hiyo kajiwekea katika mazingira ambayo unapoenda, kwa sababu leo hii uko duniani, kesho uko akhera dunia. Sasa hujui mbele unajipangia nini, kwa hiyo lazima ujipangie, na dini nasema ukitoa unaweka Mbele utayakuta. Basi inakuwa ni kitu kizuri alichokifanya, ni vyema, sio mmoja, kama kuna uwezekano azidi kujenga zaidi ya mmoja.
Kabisa.
Ya.
Lakini pia moja kati ya kitu ambacho tumekutana nacho mitandaoni ni kwamba watu wanabishana. Diamond ameenda kule amejaza, yani watu wamekuwa ni wengi sana tofauti na jinsi ambavyo haijawahi kutokea kihistoria yani. Lakini kwa Diamond baada ya watu kujaa vile, wengine wanasema kwamba Diamond bwana, ile picha ameedit video, wale watu sio kweli. Unazungumziaje masuala kama hayo?
Basi kama kwa edit inaonekana hata Alikiba alivyokuwa Tabora angeedit. Unajua yule ni mtu wa watu, mpenda watu, ana makuna watu wajisikii. Na watu wengi walikuwa na hamu ya kumuona, afu kaenda upande wa nyumbani kwa mama, kitu ambacho watu wengi walikuwa na hamu nayo. Ni kitu ambacho cha kawaida. Sasa kama mpira wa Simba Nanga ukijaza usiseme kwamba ni kitu cha kuedit, ni kitu cha kawaida kinachojulikana. Yaani hiyo kitu kama kwa sababu ana washabiki wengi na watu wanampenda, ni vitu vya kawaida tu kusema kweli, kapendwa na watu wamemkubali kama ilivyo ulivyoona mwenyewe.
Kabisa umezungumzia Alikiba hapo. Hivi nyimbo za Alikiba unazisikia na unazipenda sana au iko vipi?
Mimi wote napendaga kuwasikia. Mimi mtoto anayefanya vizuri, hata kwenye mpira timu yote inayofanya vizuri ndio inakuwa timu yangu ya kushangilia. Siwezi nikaweka kitu moyoni, kitu ambacho kinafanya vibaya nikakipenda.
Kweli.
Inakuwa sifanyi kitu kama sijiuzigi mara nyingi.
Oh, unaamini kabisa kwamba Alikiba ni mmoja kati ya msanii ambaye anafanya vizuri sana kwenye game la Bongo Flava?
Vizuri, anampa changamoto sana dogo. Dogo anakuwa na sasa mchama anashtuka, anajua kabisa nikijilegeza hapa kuna mtu wangu ananikimbiza, inakuwa vizuri sana, kuna ushindani mmoja wapo. Mimi mwenyewe napenda vile vile. Yeah.
Hapo kwenye ushindani Harmonize sasa hivi kama vile ameongezeka kwenye ushindani, kuna Alikiba, kuna Diamond, kuna Harmonize. Hivi hii unaonaje ushindani wa sasa hivi wa Harmonize kuongezeka kwenye ushindani huo?
Ndio itakuwa vizuri, ndio maana hata kwenye timu kuna Simba, kuna Azam, kuna Yanga. Na kila timu inayofanya ubora ndio inazidi kupata wanachama zaidi.
Kabisa.
Tena hapo ndio na mimi nadhani kwamba angekuwa peke yake ingekuwa sio. Kwa hiyo kama amekuwa kuna watu wanamkimbiza, anajua nikilegea tu nimepandwa juu. Basi mimi nafurahi zaidi wamkimbize mpaka ajue kwamba naye afanye mema zaidi. Na Mwenyezi Mungu amtatulie awe mwepesi wa kufikiria na kufanya kitu kizuri zaidi. Yeah.
Kuna Wema Sepetu ni moja kati ya mtu ambaye watu wanataja kabisa kwamba alikuwa ni yuko karibu sana na Baba Diamond Platnumz. Labda ni la ukweli ili kwanza tuanzie hapo.
Yeah, hiyo tu ni kweli kabisa, walikuwa wanakuja sana hapa Mkwangu, umepaona kama hapo palipo. Kwa wanakuja sana, yani hawatoki jioni, lazima wapite nyumbani. Hilo siwezi nikalikataa kusema kwa kweli, yeah, tu.
Kabisa. Lakini Wema Sepetu kwa vile watu wanasema kwamba ana mchango mkubwa sana pia kwa upande wa Diamond kwenye game lake la muziki, lakini sasa hivi hatujamwona akienda Kigoma. Ndo mitandaoni story kubwa ni hiyo kwamba Diamond umealika watu wote, lakini umeshindwa kumwalika Wema Sepetu. Hii wewe unazungumziaje mzee wangu?
Hilo ni swala la kawaida, ndio maana nakwambia nayo mjue Wema Sepetu ana tatizo gani. Kama mimi ilivyonikuta ng'ombe na matatizo ya miguu. Na eneo mjui kwenye kifamilia Wema na kitu cha aina gani. Nadhani Wema ni karibu, ni mtu ambaye na Nasibu wako pamoja, wametoka long time ago. Yaani haiwezekani akamwacha tu hivi hivi. Kuna kitu kiundani kwenye familia imewezekana hajaenda. Ni kitu cha kawaida tu, usitegemee kila kitu kinachotokea basi mtu awepo tu. Kuna kitu unaweza ukapanga, lakini Mungu anapanga zaidi.
Kabisa.
Kikubwa ni cha kumwomba Mungu, kama yeye imetokea akakosa, basi kuna kingine kitakuwepo, atakuwepo, basi itakuwa kitu cha kawaida, siku zinaenda.
Kabisa. Ameenda Kigoma, Diamond ameenda na Tanasha Donna ambaye juzi kati mzee pia ulikuwepo kwenye 40 ya mtoto Nasibu. Hivi sasa hivi uko naye kule pande za Kigoma. Tutake tujue kwanza vipi Tanasha alishafanikiwa kufika hapa nyumbani kwa mzee au wewe ndo mara nyingi mara kwa mara labda unawahi kwenda kule kwake au iko vipi hiyo?
Tanasha mara nyingi mimi sijawahi kwenda kwake kusema kweli, ndio first time tumekutana katika shughuli za kushughuli, lakini katika mpangilio upo wa kwenda nyumbani kwake na nitaenda, ina matatizo sababu ni mwanangu, sina pressure nayo. Waswahili wanasema kwako mwenyewe uweze ukamshikia manati.
Kweli.
Yule ni mwanangu, akishakuwa mwanangu na mjukuu wangu, basi muda wote wakati wote nitamwona, sina pressure naye, mradi tushaonana, tunasalimiana, tunajuana. Ni vitu vingine vya kawaida vya mpangilio wa Mwenyezi Mungu.
Kabisa. 2019 tulitegemea Diamond angefunga ndoa na Tanasha Donna, lakini haikufanikiwa hilo jambo. Akaja ikafika labda mwezi wa saba, alianzia mwezi wa pili pale akasema kwamba atafunga ndoa na Tanasha, baadaye akarusha akasema mwezi wa saba, lakini baadaye watu tena wakazidi kusubiria, lakini mwaka umeisha huo. Kwa upande wa ndoa ya Diamond pamoja na Tanasha Donna, watu wanataka kujua labda kama kuna uwezekano unahisi dini tofauti kati ya dini ya Diamond pamoja na Tanasha ndio inaweza kawa tatizo ambalo linafanya Diamond akamoa Tanasha Donna labda.
Tatizo hamna katika kuoana kwenye dini mbili. Hii watu wanaweza kaenda kaoana hata nani serikalini bomani. Huja kuona Mkristo na Muislamu na wana bomani.
Unaona tena.
Tatizo mpangilio unakuja, kitu kizuri hakitakiwi haraka. Unaweza ukawahi afu ukaboronga.
Kweli.
Ikawa baadaye muda mchache ikawa hamna mafanikio. Swala kwamba muone hana maana likaendelea kama kawaida. Na maana anajipanga na akishapata mke mwema, je, anaangalia kitu gani kinachofanyika, afanye nini, mpangilio, kwa sababu kuoa sio kuoa, mtu kama yule inabidi aoe, anapoteza gharama nyingi. Kwa hiyo mpangilio unatakiwa pale uwe vipi, pesa itatoka vipi, na hela sio kama anaokota, inabidi anaitafuta kama unavyoona, anaenda huko anafanya kazi.
Kweli.
Kwa hiyo mimi na imani katika mpangilio wa kutafuta, atajaliwa kufanya kitu anachokihitaji, na Mwenyezi Mungu akampa mke mwema, yuko katika maandalizi, tuombe pesa, Mwenyezi Mungu atamchilia wepesi.
Kabisa. Queen Darleen amefunga ndoa na mume wake, sasa hivi wako kwenye ndoa. Tunataka tujue labda kama mume wa Queen Darleen amefanikiwa kufika hapa nyumbani na mzee kidogo waka enjoy kidogo siku hata siku moja hivi labda.
Sio siku moja mara kibao tu. So unaona mpaka sometime kaja baba nini mapozeo, nilikuwa na kiswaswadu mzee nini kanzu kanzu nini, lazima afike kwa mzee. Ndio maana nakwambia mtu kama kwako mwenyewe haina haja ya kumshikia mate mzee. Mzee atafika nyumbani, tutakaa tushakuwa udugu tayari. Kwa hiyo kuna vitu vingine vitakuwa kiundani, lazima mimi niwepo.
Kabisa.
Na uwezo kutoka vitu vingine viwezi vikafanyika mimi mpaka niwepo. Kwa hiyo kitendo cha kufika nyumbani, kafika kwa nyumbani, kaniona, tukapanga, baada ya kumaliza hata shughuli walikuja hapa nyumbani.
Kabisa.
Ni vitu ambavyo hata ukioa lazima uelewe kwamba upande wa kwako unakuwa sio wako, upande unakuwa wa baba ndo wako.
Kabisa.
Kwa hiyo mimi Isaka ni mwanangu, mtu wangu wa karibu, hana matatizo na mimi hapa nyumbani kwake muda wote, wakati wote anakuja tu.
Kabisa mzee wangu. Hivi mwaka 2020 unategemea labda unataka kumshauri kitu gani Diamond Platnumz kwenye game na vitu vingine kama hivyo?
Mimi sina ushauri. Kwanza tuombe Mungu kwa sababu hapa mnavyoondoka nyuma hatuelewi kitu gani. Tuombe mwaka kesho ufike kwa usalama na salimini, sababu punzi hatujanunua.
Kweli.
Mwenyewe anaweza kazichukua meza mkaondoka, mkasikia yule mzee baba anaana, lakini pale nyuma kakata.
Kweli.
Kikubwa kama Mwenyezi Mungu akijalia na muda ukifika salama, aendeleze bidii ya kazi, aendeleze za kufanya zaidi, ajiongeze kama kutakuwa na ajira zingine za kufanya vitu ambavyo vya maana watu wapate ajira, na kujenga misikiti kama ya kujiwekea amali ya baadaye anapoenda, na kufanya mengi kuwasaidia ambao siojiweza, na Mwenyezi Mungu atamfungulia, atampa zaidi.
Au sio?
Yeah.
Asante sana mzee wangu. Unategemea labda siku moja uweze kumuona Tiffah pamoja na Nillan wakija hapa nyumbani kwako, kwa sababu ni muda mrefu hatujaona Tanzania, kwa sababu sasa hivi kikubwa ambacho kinazungumzwa ni kwamba inaonekana kuna utofauti kati ya Diamond pamoja na Zari, ndio maana watoto hawaji Tanzania. Hii kwa upande wako mzee unazungumziaje?
Hiyo ni kifamilia kiundani, vitu vya kawaida, hamna kitu ambacho kisichokuwa kiundani kina matatizo. Hata vyombo wenyewe wanavipanga kwenye kabati, ni bahati mbaya vinagongana. Ni vitu vya kawaida, ni mambo ya kifamilia. Mimi naona haina matatizo, mtu kwao kwao tu watakuja tu, haina matatizo aina yote.
Au sio?
Na imani sasa hivi kuna teknolojia nyingi tu za kisasa. Inawezekana kaona unaona kwenye laptop zile wanasalimiana, sio lazima mtu uende.
Au sio?
Yeah.
Asante sana mzee kwa time yako.
Bana, nashukuru sana, karibuni sana, tembeleni sana Magomeni Kagera kwa Babu Tiffah. Haya.